Jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumefika hapa salama kiasi kwamba safari ilikuwa nzuri, haikuwa mbaya, lakini kikubwa zaidi na cha kufurahisha zaidi namna ambavyo wachezaji tulivyokuwa tunasafiri nao, unaona namna ambavyo wachezaji walivyokuwa morali, namna ambavyo wachezaji wana hamu na mechi wanaitaka. Lakini yote kwa yote lazima kwamba tukubali kwamba mchezo utakuwa mgumu na Niger, kwa sababu ukiangalia historia ya Niger, mechi ya mwisho tuliwafunga katika uwanja Benjamin Mkapa. Kama utaleta kumbukumbu vizuri, mwalimu wao aliwahi kusema kwamba tunakwenda kuachia the Cranes ya Uganda hii mechi, kwa sababu namna ambavyo walivyoona ile game ambayo tulicheza nao katika uwanja Benjamin Mkapa ilikuwa tough, lakini ilileta vitu ambavyo haviko katika michezo. Lakini kimsingi kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuja kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri dhidi ya Niger. Naamini mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa nzuri, lakini mimi kama shabiki ambaye ndo ambatana na timu naamini kwamba kikosi alichowa mwalimu kiko vizuri, kiko sawa sawa, na kimsingi tumekuja kuchukua point 3. Najua kwamba vijana wako sawa sawa kama jinsi ambavyo unavyowaona wako katika uwanja hapa wa mazoezi wakiendelea kufanya mazoezi, vijana wanaonekana na morali, wana hali na vyote itakavyokuwa, dua na sala tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuona namna ambavyo kesho, mechi ya kesho tunapata point 3. Kikubwa naamini kwamba mpira ni taaluma na mtu ambaye alokabidhiwa dhamana kuendesha mpira katika timu ya taifa ni mwalimu. Mwalimu ndio anaona kwamba nani sasa hivi aingie na nani atoke, kwa sababu mimi siku zote ninavyojua timu ya taifa si ya mchezaji mmoja, ni mchezaji ambaye akaonyesha performance nzuri kwenye klabu, mwalimu anakuja kumchukua kwa maana kwamba kuja kuletea taifa. Kwa hiyo kutokuwepo baadhi ya wachezaji wa Simba bado hakutakuwa na sababu ambapo kuto kupata matokeo mazuri katika huo mchezo. Naamini kwamba vijana walioteuliwa mwalimu amewaamini, ni vijana ambao wana talent kubwa, vijana ambao wako vizuri, naamini kwamba watapambana kwa ajili ya taifa letu na tutapata matokeo mazuri. Kikubwa naamini kwamba mpira ni taaluma na mtu ambaye alokabidhiwa dhamana kuendesha mpira katika timu ya taifa ni mwalimu. Mwalimu ndio anaona kwamba nani sasa hivi aingie na nani atoke, kwa sababu mimi siku zote ninavyojua timu ya taifa si ya mchezaji mmoja, ni mchezaji ambaye akaonyesha performance nzuri kwenye klabu, mwalimu anakuja kumchukua kwa maana kwamba kuja kuletea taifa. Kwa hiyo kutokuwepo baadhi ya wachezaji wa Simba bado hakutakuwa na sababu ambapo kuto kupata matokeo mazuri katika huo mchezo. Naamini kwamba vijana walioteuliwa mwalimu amewaamini, ni vijana ambao wana talent kubwa, vijana ambao wako vizuri, naamini kwamba watapambana kwa ajili ya taifa letu na tutapata matokeo mazuri. Kwangu ni kawaida kama nilivyosema hapo awali kwamba mwalimu ndio amepewa dhamana kuongoza hii timu, na mwalimu kwamba anajua nani aende naye, nani amwache. Na timu ya taifa unaweza ukachwa leo lakini kesho ukafanyaje, ukaingia kutokana na performance yako. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuachwa kwao hakuna tatizo lolote. Kimsingi tuendelee tu kuomba dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mechi ya kesho. Kuhusu wachezaji ambao walioachwa Muzamiru Yasin na John Bocco Adebayo kutokuambatana na sisi katika safari ya Marrakesh, japokuwa hapo awali mwalimu aliwaita, lakini mwalimu ndio mwenye maamuzi makubwa ya kuamua kwamba nani awepo nani asiwepo. Lakini naamini kwamba Muzamiru na John Bocco bado ni wachezaji wazuri, na pale ambapo mwalimu atakapoona kwamba kuna haja ya kuwaita na kusafiri nao, naamini kwamba anaweza kuwaita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.